Hapa Kenya maandamano ni lazima. Hapa Kenya maandamano ni lazima, na maandamano iko kwa katiba. Wewe kama unapinga maandamano, hatujui kama we ni Mkenya ama we ni mtu wa Uganda. Hawa wanasiasa wako kwa UDA, hawa viongozi wa UDA wanapinga maandamano, na hawa ndio wanatuambia sijui wako na degree, sijui wako na doctorate, na maandamano imeandikwa kwa katiba. My friend, kama uko na degree, uko UDA, uko kwa serikali ya UDA, my friend, enda kwa katiba, enda usome vizuri, fanya revision. Maandamano iko kwa katiba 2010 constitution. Wewe kama hutaki maandamano, chukua ndege enda upumzike Dubai. Usitupigie kelele my friend, usitupigie kelele. Maandamano ni lazima hapa Kenya, na next year 2025 maandamano itakuwa kubwa yenye imekuwa zenye zimekuwa 2024, hizo ni maandamano ndogo ndogo. Maandamano itakuwa 2025 ile kubwa sana, na hiyo maandamano itaongozwa na wananchi, na ile maandamano ikiongozwa na wananchi, ujue hiyo serikali inaenda. Habari ndio hiyo, ujue hiyo serikali inaenda. Maandamano ikiongozwa na mwananchi, serikali inaenda, wananchi wakiongoza maandamano. Sasa we kama unapinga maandamano, fanya revision vizuri kwa 2010 constitution, alafu ndio utuambie sijui uko na degree, uko na doctorate na unapinga maandamano. Enda kwa katiba ya 2010, fanya revision vizuri, usome, uache kupinga maandamano. Yaani unapinga maandamano ni kama una akili. He. Na unatuambia umesoma, umesoma nini? We my friend, hao watu wa UDA wote inafaa warudi class 8, hata kama class 8 hakuna, warudi huko primary waanze fresh. Hao watu wa UDA wanajifanya wamesoma, kumbe wajui lolote. Wananyanyasa tu wananchi, hiyo ndio kitu wanajua. Mwingine anasema, Oscar Sudi anasema sijui ati anataka kukuwa CS wa interior ndiye apige watu vizuri. Unapiga nani? Unapiga nani Oscar Sudi? Unapiga nani wewe? Unapiga nani? Punguza hasira. Hii Kenya ni yetu sisi sote, na sisi sote inafaa tuishi hapa Kenya. Na usituambie wewe ndio unajua kupiga watu na mapolisi. Ama polisi pia watakufa, we pia utakufa. Na tuliona wale ambao walikuwa total man. Total man. Lakini walidedi my friend. Sasa punguza hasira. Hii Kenya tumeona watu wengi. Punguza hasira bana. Kuja polepole, hii ni Kenya. Siasa pia inabadilika badilika hivi. Sasa usikuwe na hasira sana. Lazima tukupinge. Hii serikali lazima tupinge. Na hii serikali lazima tuseme kile ambacho kinaenda vibaya. Hatuwezi nyamaza. Lazima tuseme na lazima tuambie serikali inafaa ikuwe hivi. Kwani nyinyi mnataka tu mkae hapo mkifanya makosa kuna mwenye anaongea? Lazima tuongee na lazima hii serikali ifanye vile tunataka sisi wananchi, sio vile mnataka watu wa UDA. Tuko na nyinyi bumper to bumper. Next year ni noma, 2025 itakuwa noma. Oscar Sudi, habari ndio hiyo. Mimi naitwa William Jahome.